Kifo, kifo, kifo cha baba. Kifo, kifo, kifo cha baba. Baba umeondoka, umeniacha dunia.
Ugane. Karibu. Fresh.
Na wakati najiuliza vimeletwa nini, dunia iniangaishe, mapenzi yaniangaishe nayo.
Mzima? Kama kawa. Hivi una daftari hapo? Ndio. Shilingi ngapi? 700. Hebu nipe kwanza.
Najitahidi kutafuta siku 180, bado nijiridhishe, bado naumizwa hata nikipenda leo.
Tumia viazi vya buku.
Ah, viazi vya buku.
Niwekee chini.
Poa, mtoto mzuri kama unakula viazi vya buku.
Ndiyo.
Vinakutosha kweli?
Eh, hapo nifungie.
Sio kwamba napenda kulia, santafanya nini?
Poa, sio shida. Ila ungekuwa unakula viazi vya bure.
Na maumivu ndo amenizidia.
Hapo usinifanye nigaili hata pa kuja kununua. Nitaenda kununua mbele huko.
Ah, mwenzenu mimi nampenda ndo ananizingua,
Wewe ugaidi kwenda kununua na sehemu nyingine ukienda kusema utakula vya bure.
Maana una usumbufu.
santafanya nini? Safari yetu amebadili njia,
Usumbufu usumbufu wakati nakupenda itakuwaje usumbufu?
Ah, ndio hivyo.
wala siamini.
Unafunga?
Eh, nimekwambia nifungie afu niwekee chini na chumvi.
Na kwenye nuru kumekuwa kiza, hakuna mwanga wa kuangaza wala ahadi.
Sawa. Ila nifikirie unapotoka hapa. Najaribu kunifikiria unapoenda. Mtu mkubwa kama mimi unanikataa kirahisi rahisi.
Na nywele hizo hizo.
Hizi nywele tu. Sawa. Tumefanana tu nywele, ila kila akili mtu anazoza kwake. Kwa hivyo mambo mengine unaweza tu ukachana nayo. Wewe jali, mimi nataka nikupe nini? Unaona chumvi unaweka.
Ndio.
Kingine
Chenji yangu.
hiki tu mimi.
Natumia.
Change hapa.
Haya sawa.
Ungekuwa kwangu.
Kifo, kifo cha baba. Kifo, kifo cha baba.
Huyu jamaa yuko wapi?
Kifo, kifo cha baba.
Ndoto ino nikipata. Humu tu.
Maana ina watu watatu.
Kubalie shoga yangu tule viazi vya bure.
Hata hizo nywele zake hizo na hiyo manguo yake hata sijapenda utu.
Shoga yangu ukiangalia nguo utatolewa. Wewe mkubalie.
Sio shida zangu.
Mume shoga yangu tule viazi vya bure, mume nini wewe? Eh?
Tatizo nina mume. Alafu mume wangu mwenyewe nampenda.
Mume nini? Achana naye. Wewe unampenda nini? Wewe unajua kula viazi vya buku hatutoshi eh? Kwanza yule atatutilia mayai, mkubalie shoga yangu. Nini kwani?
Tatizo jinsi alivyo.
Alivyo amekuwaje bwana?
Hizo nywele jinsi alivyoweka na hayo mavazi yake hata sijayapenda.
Wewe unajua kaka wa mjini sasa hivi ndo anaweka vilasi ndo anapendeza. Kwanza mume wako sio mtafutaji, anakula viazi vya buku au toshelezi.
Mi bado.
Shoga yangu mkubalie tule viazi.
Tatizo mume wangu aliniambia nisimsaliti.
Mume nini kwani anajua? Wala hajui.
Ingekuwa juu. Kuna watu watamwambia maana hapo kijijini.
Nani anaweza kukuambia? Anaweza kumwambia yeye.
Ngoja kuniona kwenye pale kwenye chips.
Kwani Shoga yangu sio kweli, hebu mkubalie. Mimi nakuomba, mimi si besti wako.
Kwa bado bado kwa sababu amenipa mpaka 10,000 na mia bado haelewi hiyo chips na nayo ananing'ang'ania.
Bado nini wewe? Amefanya kwanza yeye hasa mume wako ashakupa 10,000. Ashakupa kweli shoga yangu. Mimi haya maisha siyawezi. Ningekuwa mimi nishapita nayo. Wewe mkubalie.
Poa, viupa hivyo.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Poa, asante.
Nashukuru. Ah, mali. Nyumbani. Yaani chizi nyumbani babu.
Yanga leo atoboi. Atoboi hata kwa goli moja. Yule anapigwa.
Sio leo tu. Yaani mwaka huu Yanga kazi ndo wanayo. Yaani wahesabie wamelala wima. Wewe unafikiri leo mwaka huu Yanga atachukua kombe?
Sahihi. Achukui.
Ndo basi.
Huo uongo, huo uongo. Anachukua Yanga kombe.
Na wewe unajua nini kuhusu mpira janja?
Huyu hata mambo ya mpira yenyewe anayajua basi.
Anabeba.
Angalia alivyoanza kupotea. Angalia alivyoanza kupotea. Awamu hii yule pale, angalia hata mechi zenyewe tu za mwanzo tu zinamsumbua.
Ni hata kuchangia.
Hamna. Siku hizi wale wanarudi kwenye hali yao.
Nani?
Yanga unaona jinsi wanavyopasua.
Ndo basi tena ile ndugu yangu ameruka hapa tena hakuna mali.
Hilo ndo sahihi.
Yaani miaka iliyofuata hii Msimbazi.
Mbele ya Dube, mbele ya Dube.
Dube nini? Dube nini? Dube ashaisha.
Pana Dube pale.
Huyo anasema.
Kifo, kifo cha baba, kifo.
Mwambia Dube mwaka huu wamemtia rojo na huyo Pacome sijui nani.
Kama mwizi hawa.
Unasema?
Mwizi.
Mwizi. Huyo.
Nitoke na panga.
Huyo.
Wewe mwizi huyo.
Oya wewe. Hujamwona mwizi wa vita?
Mbona?
Hujamwona huyo mwizi wa vita?
Ndio. Mwizi hapa shida.
Ha?
Kijani.
Mwizi vipi wewe changanya?
Hujamwona mwizi wa vita?
Mwizi ampita.
Hamna hapa nipo kwa muda mrefu.
Oya.
Mwizi huyo huyo. Wewe. Kaelekea wapi huyo?
Vipi sasa? Niseme basi tulia. Tulia, relax sawa. Usikimbie. Sawa?
Sawa.
Tulia. Tulia. Sawa hapa sikia, twende twende.
Isaac.
Ah, maisha magumu sana. Hapa karibu karibu hapa nyumbani. Subiri hapa ngoja nakuja. Hakunaga saja mbele nawe. Hakunaga. Karibu hapa. Namkaji, karibu Jngota. Siku yangu hii ndio ofisi yangu. Hichi kiroba nikikiacha siri kabisa, nisipate hela. Kama vile ulivyoona tumetoka kule pale chini unapopima machupa. Napima kama vile nini tukipima nikipata 1000 2000 ndio hivyo kwa siku inanisaidia.
Pole kwa kazi. Pole.
Kifo cha baba, kifo, kifo, kifo cha baba, baba umeondoka umeniacha duniani na nani baba.
Hivyo imenigusa sana. Kwa utakaa hapa nyumbani muda wote, ni maisha yako yote mpaka utakapokuwa mkubwa utajitegemea, utaishi na mimi. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Historia yako imenigusa sana, yani sana. Yani kila nikikumbuka inaniliza sana, inaniumiza. Inaniumiza sana. Yani mimi mwenyewe maisha ninayoishi mdogo wangu, mimi nimelelewa vizuri na watoto yatima, sawa. Kwa hiyo nikipata mtu kama wewe, nikipata historia ambayo inafanana na mimi huwa naumia.
Ndio hivyo brother. Yaani mama yangu
Azaliwa tu
Pole mdogo wangu. Lia. Relax, mwenyewe na nyuma kidogo.
nashindwa kuvumilia kwa sababu
Historia yako inanigusa sana mdogo wangu, nyamaza.
Nilibisha pale nilipoambiwa ukipenda ulikwisha, leo nayashuhudia.
Asubuhi.
Safi basi, safi.
Mama vipi? Naona unaimba.
Eh,
Sasa sikia, mimi naenda kazini. Hivi Asmani hajapita?
amepita sasa hivi hapa, pita sasa hivi ameenda hivi. Man.
Yule mshenzi akipita makopo yote anakuta yeye.
Sasa ungewahi blaza. Wake sasa hivi yule hajazama yule.
Poa basi mimi ngoja niende kazini hivyo. Kuna uji wa jana utakunywa. Afu hivyo vyombo vioshe vyote sawa?
Ah, sawa, haina shida.
Ah, sawa. Ah, mke wangu.
Za saa hizi.
Karibu.
Asante za saa hizi.
Karibu kabisa. Karibu sana, karibu sana.